Ziona huko zinatoka hapa. Yeah.
Mimi ni wa kusugua. Hapana, nani?
Ni almost zote zimetoka from scratch.
From scratch. So wasi wanaamini hiyo design inaweza tu, wakileta wanajua ni mpaka mwisho. Hiyo gari tu atakujia hapa ikiwa ikiwa complete.
Atakujia ikiwa complete.
Unajua watu wanayo walikuwa wanadhania huwezi fika wapi huku, lakini ushafika.
Hello, hello guys, mazee, welcome back to this show. This is Nas Media K of course, na leo tuko area moja mwaki sana inaitwa Rukuna. Tuko Nakuru mazee, ndo kuingia ingia settings hapa na pale, tuone mambo itakuwa namna gani. Tuko area ya mzee mzima anaitwa Steve Artist, na anapiga shughuli moja safi sana. Tuko na vijana hapa na vijana wanajituma. Wale watu wa kusema hao ni watu wa nduthi, we wasijaribu tena. This is bike culture na wasi wanajituma, watu wanapiga shughuli tofauti. Of course we will be highlighting a few businesses here and there juu watu wanapiga shughuli mingi na ni shughuli ni mwaki sana. So this is Nas Media K of course mazee, muendelee pale kusub, kufollow, kulike mazee, na asanteni sana 50K followers pale TikTok. Tuendelee hivyo 10,000 subscribers pale YouTube. Tuende hivyo hivyo mazee, na mambo itakuwa vizuri sana. So hapa sasa nataka niwapeleke na rada tujue vijana wanapiga shughuli aje, mambo inaendelea aje na mambo itakuwa vizuri sana. So karibuni sana to the show na mambo itakuwa ital. Hello, hello. Tuko na nani hapo?
Tuko na Steve Artistic hapa kutoka Barnabas Nakuru.
Ehe. Ehe.
Hapa ndio mtaa si husukia mabike.
Ah, hiyo design. Wewe ndio designer 001 hii area.
Yeah. Mimi ndio designer 001 Nakuru.
Eh.
Nimefanya wasi wa Mombasa, Eldoret, Kisumu, bado hapa Nakuru bado.
Ehe. Ehe. Eh. Na mambo iko vizuri kabisa.
Mambo iko sawa, vijana wanafika bei, vijana wanajituma vizuri na tunasikizana fiti.
Ehe. Eh. Eh. Biashara inakupeleka aje mzee?
Kuna challenges tu 1 2 1 2, lakini vijana wanaelewa.
Ehe. Wanaelewa na wanafanya vile inafaa.
Wanafanya vile inafaa.
Last time we met it was back in 2025 mazee. Na vijana nilisikia wanatambua hii area mbaya sana. Of course we've been planning here and there vile tutafika hii area, lakini leo tushafika, si ndio?
Yeah.
Hiyo design. So maybe unaweza tuwase wale wasi kidogo wajui Steve, maybe tunaweza take back the journey kidogo wajue Steve ni msee wa wapi, ametoka area gani?
Mimi ni msee wa Nakuru. Nimegrow Nakuru since kwa mdogo. Of which nilikuwa nakaa Nakuru Molo, lakini sasa in 2025 ndo nilihamia Nakuru hapa Barnabas.
Molo Barnabas.
Ndo nilianza hii shughuli, lakini nilikuwa nakaa huku.
Ukaamua sasa wacha uingie town officially.
Ni kitu nimekuwa nikidream nayo, nimekuwa nikitamani story ya kusuka mabike na God amecome through na ikaingiana na mama vijana wakakubali.
Na ikaingiana. Wakakubali. So this journey ya kusuka mabike ulianza lini?
Nilianza ndio wase wakanijua fiti, ilikuwa 2025 mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu. So before then ushaichora mahali pengine?
Sijai chora, hakuna, sijai jaribu.
Hujaijaribu.
Nimekuwa tu nikiwatch watch msee kaa Lorenzi. Hao ndo nimekuwa nikiwatch video zao, wanani inspire nikaingia.
Zikakuinspire. So back in the day, maybe wewe ukiwa junior kidogo, ulikuwa na anything yenye ni iko related na kuchora ama art, ama wewe ni ulikuja tu ukaingia tu art?
Nikiwa mtoi nilikuwa na choranga na nini? Nilikuwa nachoranga na pencil. Nilikuwa nachora na pencil, nilikuwa nafanya kazi ya art ya pencil. But nilikuwa na dream ya kuingia kwa matatu culture, chora magari.
Yeah.
Alafu nikapata na hii ya nduthi ikiendelea. So nika opt in ndani.
Ukaamua uingie ndani. So in the first place wewe ni msee ulikuwa bado unachora.
Nikaingia kwa hii ya
Si ni ile tu ulikuwa unachora maybe nduthi or anything, lakini ulikuwa unachora. Ulikuwa unapiga tu kazi safi.
nilikuwa nachora na pencil.
So hiyo artwork ulikuwa unapiga maybe pia hizi maportrait tunaonanga watu wakiuziwa. So bado ulikuwa unapiga shughuli kaa hizo.
Nilikuwa napiga hizo.
Hizo sasa. Na bado zilikuwa zinakula.
Zilikuwa zinaleta.
Ehe. So hapo sasa 2025 ndio ukaamua ucross the border uingie sasa fully nduthi culture.
Nikaingia kwa nduthi culture sasa.
Ehe. Na so far mambo imekuwa vizuri.
Mambo iko sawa.
So unasema inspiration yako ilikuwa watu kama kina Lorenzi, nani mwingine?
Lorenzi, mostly Lorenzi ndio nimefuata sana.
Ndio umefuata sana hiyo design. So tangu ufungue garage ama ufungue hii shughuli ya kuchora, umepiga bikes kama ngapi hivi so far?
Zimepita bikes almost 30.
Almost
30.
Ishapita 30.
Bikes zenye zinaingia hapa na zinatoka kama ziko vizuri. Na hiyo ni one year in the game. Juu sasa hiyo ni kama one year and some few months, ndio?
Ni one year.
One year in the game. Huku Nakuru vijana nduthiculture iko ama bado?
Nakuru tuko.
Ne. Nduthiculture iko.
NduthiCulture iko Nakuru. Na iko fiti.
Na vijana wanapiga nini na hiyo nduthiculture?
Kuna, unajua saa msee, napata msee ako na kazi ya delivery. Kuna wengine wana waboda. Hiyo ndo kazi wanapiga.
Sasa wewe ukiwa designer kama sahii hapa Nakuru, shughuli zenye unapigia vijana ni wewe ndio una conceptualize hiyo idea ama pia vijana wanakaa na idea zao?
Unapata saa kuna msee anakaa ana idea. So tunamtafutia idea, tunaichora, ama anakuja na idea yake, tuna decide, tuna design, alafu sasa tunaanza.
So kwa hii biashara umesema pia kuna challenges hapa na pale. What are the key challenges za kupiga hii biashara?
Challenges ziko ni kama msee yani anataka kitu safi, lakini unapata pale babei. Sasa unajua tena huwezi muachilia, so unamfanyia kitu tu itamfurahisha na hiyo bei yake.
Bei yake. So kuna wenye pia kidogo bei ikipitia pia kidogo inawaharakisha.
Lakini ametamani, naona huwezi muachilia nje.
Huwezi mwachilia tu hivi. Challenges zingine ni kaa gani sasa kwa hii biashara?
Challenges zingine ni kama sumbuana sumbuana tu na wajamaa.
Mnasumbuliania nini na majamaa sasa na wewe ni designer?
Wako tu na mambo zao.
Wanataka tu bado kusumbua sumbua tu na wewe ni designer.
Kitu kayo.
Lakini how do you relate with them? Unawezanga aje kucope na wao?
Tunaelewana tu, tunaongea.
Hapa Nakuru tunasikianga tunaona kwa TV story ya crime nini nini, wasee wanavunja maduka nini nini. Hizo ni vitu zimekuwa affect wewe personally?
Of which hii area tuko kaa Barnabas, huku security iko fiti.
Security iko poa. Kwa kuna hizo mavitu.
Hakuna hizo.
Wewe unaweza sema nini inachangia sana hii mtaa pia kukuwa na hizo insecurities?
Kuna vijana idle idle wanafanya kuna kuwa na insecurity, alafu sasa unaona watu hawaamini tena vile.
Ah, hiyo design. So tangu ingie kwa hii shughuli ya kuchora sasa, na unasema umechora maybe over 30 bikes. Ni bike gani umewahi piga ukasema hii bike yenyewe mimi nimepiga na imekula vile nilikuwa natarajia?
Kuna hii bike ya Mombasa inaitwa T-Bag.
T-bag.
Hiyo bike ilileta ikafanya ingine ikakuja inaitwa Kratos. Kuna ingine tena bado, kuna ingine ya Mombasa pia. Alafu sasa kuna za Isiolo na Nyuki, kuna za Molo, kuna za pia Eldoret akina Meja, kina Mose Prince na kina Gringo.
Gringo.
Na pia hizi za Nax.
Za Nax. Nax huku ni bike gani inakula yenye imetoka Iriko?
Kuna hii bike moja inaitwa La Casa na kuna ya Lele Mtoto na pia kuna hii ya mine hapa.
La Casa. Bado zinakula vibaya sana.
Hizo ziko fit kabisa.
Ziko fiti kabisa. So aspiration, nasikia ukisema pia unataka kuingia matatu culture. What do you think matatu culture? Does it mean sasa hivi unapiga sasa huwezi chora gari ama ni nini?
Naweza, ni venye tu sijapata msee.
Hujapata hiyo platform ya wase wanataka pia kupigiwa. But of course kuna wale wase wanatakanga maybe rangi rangi za zile maybe chuma imechomelewa ama hizo zinafanywa kwa garage
Pia wanakujaga hapa juu. Hapa next tuko na msee wa kuchoma.
kwa kuchoma. So pia kidogo kidogo unapiga shughuli 1 2 1 2 pia za hizo mavitu za magari. Yeah, hiyo design
Lakini sasa dream ni kuingia kwa matatu culture.
kwa matatu culture. Upige sasa vitu kubwa kubwa pia. Sasa naona pia hii garage, unajua garage nyingi unapata wase wanachora, tuseme kama huyo msee mwenye umetaja Lorenzi. Lorenzi ni mtu mwenye saa siku hizi mpaka amenunua machine za kukata hizo plates ni nini. So wase wenye unachorea hapa unawachorea, unawapigia all round the nduthi, ama kuna wase wengine pia wenye wanapiga other shughuli?
Sasa kama stori za plates, kuna hao msee wangu Vicky na Ian.
Vicky na Ian. Hao ndio wanapiga hiyo shughuli. Bado wako attached to this garage.
Au bado ni party yetu.
Part yenu. Nayo lighting
Lightings, kuna msee anaitwa Deno.
Deno ndio anapiga hapa.
Anapiga lightings.
So mtu akishaleta bike yake hapa ni fully, ni from scratch to mwisho.
Everything ni hapa.
Ni hapa. Atafanyiwa tu hapa na kila kitu atakuwa ameshamaliza.
Kila kitu ni hapa.
Ah, hiyo design. Very nice. So far mmeweza kuaccomplish zile zenye unajua kama hizo zenye umesema 30 bikes zenye umepiga zenye ni rangi. Hizi zenye mmepiga zenye mmefinalize. Yaani mmetoa from scratch mpaka mwisho. Ni kaa ngapi hivi?
Ni almost zote zimetoka from scratch.
From scratch. So wasi wanaamini hiyo design inaweza tu wakileta Wanajua ni mpaka mwisho. Hiyo gari tu atakujia hapa ikiwa Ikiwa complete.
Atakujia ikiwa complete.
Ah, hiyo design. Kuna mpaka pia story ya viti, bado viti mnashona ama mnafanya aje?
Viti nayo tunaitisha mjini.
Mnaitisha mjini. So kuna supplier na supply kutoka huko. Ah, hiyo design, hiyo design. What else apart from maybe kuchora matatu, ni vitu zingine gani zenye unaona maybe wewe kama designer maybe utaongeza pia zi improve mboka yako?
Kama huyu msee wa kiti, pata msee anajua kushona kiti vizuri, namuweka tu hapa.
Hiyo design. So kuna opportunity ya msee wa kuchora kiti area.
Sana sana hii area inataka msee wa viti kabisa.
Wa viti kabisa. So msee akishajikuja huko na ajiposition na story ya viti atakula.
Atakula vizuri.
Na mambo itakuwa vizuri.
Na mambo itakuwa sawa.
Ah, hiyo design. Wase mafans wako mna interacting na wao wapi?
Mostly wengi ni wa TikTok.
TikTok.
TikTok ndo of which kazi mingi zimetokea TikTok.
TikTok. TikTok siku hizi ndio inakula, by the way. So TikTok, kuna pia Facebook kama ni TikTok peke yake?
Facebook si sana, but TikTok. TikTok ndio sana.
Na social handles zingine zenye maybe watu wanaweza kufollow?
Kuna Instagram, Bado hiyo Facebook na TikTok niko nayo.
Kuna Instagram. Na TikTok uko nayo. Hiyo design. Zote bado ni Steve Artistic.
Hiyo tu.
Watu wa kufollow hivyo. Hiyo design. So kwa wale wasee wote mafans wako wenye wanakuwatch, maybe wanakuwatch through Nas Media, unaweza waambia nini?
Mimi naweza ambia mafans nashukuru kwa kujileta na wamefurahia kazi. Na mimi pia nashukuru kwa kuniamini. Unajua sasa kuna mwingine hayuko secured at bike yake, ako na insecurity sana. Lakini sasa ikiwa hapa iko sawa.
Iko sawa. By the way, hata hiyo pia ina drive for the next question. Bike zikikujanga huku zinaachanga huku ama watu wanaleta? Wanaacha tu.
Zinabaki huko.
So mko na place yenye mnaziweka?
Kuna place security iko fiti, bikes zinakaa.
Zinakaa huko sasa, alafu sasa ukishamaliza sasa inafungwa inaenda.
Inaenda.
Unafanyanga outdoor, kazi za outdoor za kwenda mahali kupigia rangi huko?
Hiyo nimekuwa nikiitwa na wasee wengi lakini sijaweza kutoka.
Hujaweza kutoka. Juu kazi pia nayo hapa inakushika. Ah, so kazi ni mingi. Hiyo design. Ah, very nice. So kuna sisi kama pia wase kama Nas Media, sijui kama unatutambuanga.
Nakutambua.
Unaambia mafans wetu aje, bro?
Naambia mafans wa Nas Media waendelee tu hivyo na hiyo roho.
Na hiyo roho. Kusukuma kusukuma.
Kusukuma na wakuaminie.
Na wakuaminie. Na hao vijana unawaambia aje? Hao vijana wote wenye wanakuamini. Na pia wale vijana maybe wanaona Steve, wanaona maybe wanaweza anza mahali. Unaweza waambia nini?
Nawaambia yani wakuwa tu wanajiamini na mseka ako na talent hata asilegeze. Inajipa tu.
Kwanza kuna kitu yenye umeniambia ati wewe haukutrainiwa na mtu kutumia airbrush. Hiyo journey ilikuwaje? Do you face challenges za kwanza kwanza ama kulikuwa?
Kulikuwa na challenges kadhaa juu msee kuamini kama unajua kuchora bike kama nini nini. So mimi nilikuwa namwambia yeye aniaminie. Of which bike ya kwanza nilifanyanga free. Ndio msee aamini. Na from there wasee wakanijua.
Amini. Wakakujua. Wakaona pia kazi ni safi.
Kazi ni safi. Ilikuwa mwezi wa 3 hapo date 22. Hiyo ndio bike ya kwanza kuchora.
Ilikuwa inaitwa aje?
Tom and Jerry ilikuwa tu hivyo, Tom and Jerry alikuwa anataka theme ya animations.
Animation.
Mimi nikamchagulia Tom and Jerry na akakubalia, na from there ndo wasee wakaanza kunijua.
Wakaanza kukujua na mambo ikakuwa vizuri. So far hakuna kitu yenye rangi zozote, anything kenye mtu anataka akishakuja area anapigiwa.
Kila kitu iko. Akishakuja tu ni hivyo na tushaelewana theme nini nini.
Ni hivyo. Na kuna makastoma bidhaa wanakujanga hii area wanaitisha mambo za sticker.
Mostly wengi wanatamani sticker, lakini sasa akishafika ground apate kuna art, anakubalia tu art, anachana na sticker.
Anaachana na sticker. Ah, juu pia wajuangi ni nini imefanyika kwa hiyo kitu wale wengi.
Wengi wao wanajua ni sticker, lakini akishafika ground apate oh ni art, anakubalia.
Wanakubalia tu na wanafika bei.
Yeah.
Kabisa jo, namba ya simu ya wasee wakitaka kukupigia ni gani?
Namba ni 0717 50 20 10.
10. Watu wakisha kupitia na hiyo namba wanakupata.
Ananipata, namba ni hiyo hiyo tu peke yake, hakuna ingine.
Hakuna ingine. Very nice manze. Asante sana for your time.
Nashukuru pia.
Appreciate sana sana. Si ndio?